Mwanangu, busara na hekima ni kwenda kumwomba msamaha mume wako, kwa sababu wewe ndio ulomkosea.
Sijakataa mama, ila namuogopa sana mume wangu. Kwa tukio kubwa kama lile lilotokea, unadhani anawaza nini kwenye akili yake? Anaweza akaja akanizuru.
Sawa binti yangu, lakini yule ni mume wako. Pia ni kijana wa kitofauti sana. Sidhani kama mawazo yako yako sawa na ya kwake.
Mama, mimi nipo tayari kusubiria talaka hapa na sio kubaki kwa yule mwanaume.
Cha kusikitisha, binti amekataa kabisa, tena mbele ya wazazi wake, na hataki kabisa hata kukuona, japokuwa yeye ndio aliyekosea.
Hizo taarifa zinanisikitisha sana mimi. Na ukaa nikajiuliza mimi kosa langu ni nini kwake. Lakini bado nampenda sana mke wangu.
Mimi labda nikushauri kitu kama hautojali, japokuwa mapenzi hayashauriwi.
Na kusikiliza mshenga wangu, chochote kile ambacho utaniambia nipo tayari kukifuata.
Achana na yule mwanamke, mpe talaka yule mwanamke ili nikutafutie mwanamke mwingine nikakuposee. Huenda utatulia kwenye ndoa yako.
Mambo habiti,
Umefuata nini hapa nyumbani kwangu paka mweusi?
nimekufuata wewe kipenzi changu cha moyo.
We, koma. Mimi sio mpenzi wako, mimi ni mke wa mtu upo. Achana nayo mapenzi yako ya shuleni, kaa kwa password kwako kutulia baba. Penzi langu la moto ndio kwanza changa, sijui unaelewa.
Hivi Mazonge, unachofanya unadhani upo sahihi? Mimi nilikuwa siendi shule, lakini kwa ajili yako nikarudi shule. Kwa hiyo leo unataka nisiende shule kwa sababu yako?
Utajua mwenye milo hata linihusu, utajua na familia yako, hasara kwenu. Mimi inanihusu nini? Shauri yako, ufeli ufaulu mimi inanihusu.
Nakupenda. Bwana, nakuhitaji. Nahitaji uwepo wako Mazonge. Nakupenda. Sasa hizi kaka.
Sasa hizi nini? Wewe vipi unasimama hivi kwenye miji ya watu? Shida nini? Haujui kama ni mama yako mdogo? Huu muda itakiwa wewe shuleni unazurura zurura tu hivi. Nyinyi ndio mnasababisha nchi inaonekana haina wasomi. Utawekwa viboko na mwalimu mkuu. Sikuone tena unakuja kuja hapa, mtoweka hapa. Da, mende wanasumbua hadi kwenye extension.
Binti yangu, we ni mrembo sana na bado ni kijana mdogo sana. Usiwaze kuhusu kupewa talaka. Utapata atakaye kupenda na kukuheshimu.
Sawa mama, lakini mi nampenda mume wangu, tena nampenda sana tu. Moyo wangu, nafsi yangu bado vinahitaji uwepo wake. Sihitaji kabisa kukaa mbali naye.
Unasemaje wewe mtoto? Hivi mtu anakupiga matukio kila siku, alafu bado unataka kubaki kwenye maisha yake, si ndio?
Lakini baba Pamela, mtoto naye ana maamuzi yake. Kama bado anampenda mume wake, usimseme kwa ubaya.
Wazazi wangu nawaheshimu sana, Lakini hamnitendei haki kabisa. Nampenda sana mume wangu. Nampenda yeye na mapungufu yake. Mtanisamehe sana kama nitawakwaza au kama nitakuwa nawavunjia heshima. Lakini siwezi kuungana na nyinyi.
Sasa wewe kama ulikuwa unamtaka, sasa si uende kule kule? Eh? Mbona unang'ang'ania nyumbani kwangu? Hapa kwangu. Sheria ni moja tu. Alafu na wewe sio unalealea malazi tu. Eh? Atakupanda kichwani huyo sasa kwa ujinga wako. Unamdekeza dekeza tu.
Naweza kukupa nafasi, ila sio kwa sasa. Nahitaji kupata muda wa kutosha ili kuweza kufikiria kuhusu mke wangu, hata kama sijaweza kumpa talaka.
Unaanzaje kushinda kumpa talaka mwanamke aliyekudhalilisha? Sikia nikwambie Fabi, mimi nitakupenda, nitakujali, nitakuheshimu, nitakukea, nitakuzalia. Ni kuku gani tena unataka hapo?
Shida sio kukupa nafasi, shida nafasi kuitendea haki. Siwezi kubadili maamuzi yangu. Mimi nadhani wewe endelee kubaki tuna tamaa, kama kukubaliwa au kukataliwa.
Ah, kumbe ndo mnavyofanya. Hizi hapa.
Gamba, Mayuki, kitendo mlichokifanya sijakipenda kabisa. Na kwa nini mjiamulie peke yenu bila mimi kunipa taarifa? Ina maana mimi mmenidharau.
Bwana Daro, hatukuwa na lengo la kukudharau, ila tulipiga sana simu yako, ile ikawa haipatikani, na ukizingatia ulikuwa mbali na mji huu, na hili jambo lilikuwa la haraka sana. Tukuwa tunamwamini wewe mwoaji, na ndio maana tukaamua tumuozeshe.
Sawa, mmeamua kujitetea. Huyo mtu alomuoa anaishi wapi na nani kamuoa?
Shemeji Daru, kuna kijana anaitwa Mchina ndiye aliyemtia ujauzito binti yetu na ndio aliyemuoa.
Oh, inabidi tupange siku mkanipeleke nikamuone.
Kiukweli Mwashinge, napata shida sana kwenye hizi ndoa zangu. Maana kuna muda hadi nafikiria nimwache mke mkubwa.
Sidhani kama hili jambo liko sahihi kwako. Mimi nadhani ungevumilia tu kwa sababu uliyataka mwenyewe. Hakuna aliyokuforce.
Wewe unasema tu kwa sababu hajakukuta. Yaani ungekuwa wewe ndo mimi, ungetamani uwekwe. Uwekwe kwenye chumba ili usione yanayoendelea hapa duniani.
Pole sana. Ila hata mimi kuna jambo linanisumbua sana kwenye kichwa changu.
Najua hakuna kingine kinachokusumbua zaidi ya mapenzi. Fanya utafute nawe mwanamke uoe. Uchoke kusumbuka sumbuka usije ukafa nazo.
Nikafa na nini?
Stress za mapenzi zitakuua.
Mimi sina hizo habari. Kinachonizingua sasa hivi ni mdogo wangu Amne. Amne amebadilika sana. Amne amekuwa ni mtu ambaye hasikii, haeleweki. Amne amekuwa anashindwa kutimiza majukumu yake ya nyumbani. Sio kutulia kiasi kwamba ananipa stress, nini nifanye ili apate kutulia yule mtoto.
Kumbe najua kinachomsumbua mdogo wako.
Nini kinamsumbua?
Mdogo wako na mahusiano na Fabi. Yaani muda wote wako hivi.
Sawa, mimi nimekuelewa,
Kile unachotakiwa wewe kukifanya ni kunihudumia tu, kwa sababu mimi ni mwanamke mzuri na nahitaji matunzo pia.
Yaani naanzaje kwa mfano kutokumhudumia mwanamke mzuri kama wewe? Hilo mimi kwangu halina shida na najua majukumu yangu kama mtoto wa kiume. Si unajua mwenyewe kama mimi nakupenda.
Lakini iwe kama ulivyosema, iwe siri, sihitaji mwanamke wako ajue, wala Nibla pia sitaki ajue.
Tamika, ondoa shaka kuhusu hilo. Siri ni watu wawili, mimi na wewe. Na kuahidi hakuna mtu yoyote atakayejua hili.
Tamika,
Abe,
unafanya nini hapa?
mpenzi wangu, ina maana hauniamini kiasi hicho? Basi kama mimi hauniamini, hata rafiki yako pia haumwamini.
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mkiongea hapa, wala sihitaji kusimuliwa. Ila kikubwa ni kwamba mimi nawashukuru sana.
Nibla.
Sawa. Kazi yako tumepokea, ila zingatia malipo yetu, kwa sababu hiki tunachoenda kukifanya ni kinyume na sheria.
Nadhani huu ndio utakuwa mwanzo wa urafiki wetu. Ukituzingua kwenye malipo, na sisi tunakuzingua.
Sawa, mimi nimewaelewa, lakini mnapaswa kuniamini kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani tutafanya kama vile tulivyokubaliana, wala haitakuwa na shida yoyote, na sitaweza kuwazingua kama mnavyosema. Kama tumeamua kufanya kazi, tutafanya kazi, kila kitu kitakuwa sawa.
Kuwa na amani na ondoa shaka kabisa, kwa sababu sisi hizi ndo kazi zetu, tunajua nini tunafanya, hivyo kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo umeamua kuja kuniharibia ndoa yangu, au sio? Unadhani ungekuwa shule sasa hizi ungefaidika na mengi hadi uje kuharibu ndoa za watu?
Wewe dada samahani, huo ujinga ungepaswa kumuelekeza huyo mume wako. Maana yeye ndo kanitia hichi kiumbo tumboni. Sijui unanielewa? Yaani yeye ndo amenifanya mimi masomo yangu yaishie kati. Kwa hiyo kaa kwa kutulia kabisa wala usilete mapepe.
Hakuna chochote kilichomvutia mume wangu zaidi ya umalaya wako tu. Mtoto mdogo kazi umalaya.
Ai, usinichekeshe wewe. Eti umalaya. Bora mie malaya nafaidika napata mtoto kuliko wewe mgumba usioweza kuzaa siku zote za maisha yako. Mpaka unakufa hutopata mtoto, sijui unaelewa. Utakusaidia nani hapo mbele? Kaa kwa kutulia, mimba ndio hiyo inakuja, mtoto ndio huyo anaitwa Shiabani.
Utajuaje kama yeye ndo mwenye matatizo?
Matatizo hana kwa sababu mimi nilofanya naye ni yeye na nimepata mimba. Wewe siku zote miaka yote hujapata chochote. Unafikiri una matatizo gani? Makubwa.
Yo mama, kaweka rumande. Huyo mtoto unapiga. Yo mama. Wewe kwanza una mimba.